Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa iwapo tutakapokuwa tukiupload au tukiweka video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe au taarifa. Na kama nawe ni mshiriki mzuri, bimaana ni mfuatiliaji wa madarasa yetu, basi nawe nakusihi sana usisahau kulike pamoja na kushare, bimaana kuweza kusambaza video hii katika magrupu au katika jamii ambayo inayokuzunguka. Lengo na makusudio tuweze kupata wafuatiliaji wengi zaidi watakaoweza kujifunza madarasa ya tiba za asili. Katika video ya leo nitakufunza faida inayopatikana juu ya mafuta ya kondoo. Katika darasa la leo nitakuelezea au kukufunza juu ya faida inayopatikana katika mafuta ya kondoo. Mafuta ya kondoo ni miongoni kati ya mafuta ambayo yana miujiza mikubwa sana na yana maajabu makubwa sana katika kuondosha matatizo ya namna mbalimbali. Lakini mimi leo nitaelekeza mafuta haya katika kumuondosha jini mchafu katika mwili. Kwa nini madarasa yetu mengi sana tunakuwa tukielezea sana masuala ya majini? Kwa sababu majini ndiyo sosi kubwa ya changamoto ambazo tunazozipitia katika maisha yetu. Bimaana wenyewe ndiyo chanzo kikubwa, wenyewe ndiyo sababu kubwa ya sisi kuharibikiwa katika maisha yetu, kuharibikiwa maisha yetu. Umeelewa? Majini ndiyo chanzo cha kwanza ambacho kinachopelekea sisi kuweza kufeli mambo yetu, mambo yetu yale ambayo tuliopangilia, kama ni biashara, kama ni mahusiano, kama ni mafanikio, basi tunakwama kwa sababu ya kutokana na majini mashetani. Ndio maana tunaelekeza sana madarasa mengi kujitibia matatizo ya majini, kwa sababu majini kama nilivyosema kwamba ndiyo sababu kubwa ya sisi kuharibikiwa mifumo yetu ya maisha. Kwa hiyo katika darasa la leo mimi nitakuelekeza faida inayopatikana juu ya mafuta ya kondoo, lakini kwa kumuondosha jini mchafu katika mwili. Bimaana kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya majini, mashetani, unasumbuka na matatizo ya majini ya namna yote yale, yawe majini mahaba au majini ya namna yote yale ambayo kwako wewe yamekuwa ni ghasia na vile vile yanakupa tabu sana, basi tumia njia hii, itakufaa sana. Na cha kwanza ambacho natakiwa wewe uweze kukifanya, basi hakikisha kwanza unapata mafuta ya kondoo ambayo ni original. Uhakikishe kwamba mafuta hayo yawe yako ni yenyewe kabisa, yako safi. Yaani uhakikishe kwamba mafuta hayo ni yenyewe kabisa ambayo hayajachanganywa na kitu cha namna yoyote ile. Sawa? Uhakikishe hicho ni kitu cha msingi sana. Usije ukachukua mafuta ya kondoo ambayo tayari yameshachanganywa na kitu kingine, sababu ubabaifu wa biashara sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa unapohitajia vitu kama vya namna hii vya tiba, basi unakuwa makini sana, na kama unakuwa huvifahamu, basi nenda na mtu yule ambaye anayefahamu hivi vitu kiundani. Vinginevyo unaweza ukapewa kitu ambacho sicho chenyewe unachokihitajia. Kwa kuwa makini. Kwa cha msingi na cha kuzingatia, hakikisha kwamba unapata mafuta yenyewe haya ya kondoo. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, kuna dawa ambazo inatakiwa wewe uziandae, ambazo dawa hizi ndizo zinazoambatana pamoja na mafuta haya ya kondoo, ndipo utakapochanganya ili uweze kuipata hii tiba yako kwa ajili ya kumuondosha jini shetani na jini yoyote yule wa kichawi ambaye anekupa madhara na kusumbua katika maisha yako. Sasa vitu ambavyo vinavyohitajika au dawa ambazo zinazohitajika, basi ni dawa ambazo hazipungui tano. Dawa tano ambazo unatakiwa wewe uweze kuziandaa ndizo zitakazokamilisha taratibu ya uandaaji wa hii huduma yako ya tiba dhidi ya kumuondosha jini shetani katika mwili wako. Dawa ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa wewe uweze kuipata ni dawa ambayo inaitwa halititi. Hii ni dawa ya kwanza ambayo unatakiwa uipate, inaitwa halititi. Kitu cha pili basi unaandaa dawa ambayo inaitwa pakanga. Unaandaa dawa ambayo inaitwa pakanga. Kitu cha tatu basi andaa udi karaha. Kitu cha tatu andaa udi karaha. Hichi ni kitu cha tatu. Dawa ya nne basi andaa dawa ambayo inaitwa Barkal Hadi. Wengi wanaita Bakar Hadi, lakini Barkal Hadi. Basi andaa hichi Ni kitu cha nne au ni dawa ya nne ambayo inaitwa Barkal Hadi. Andaa hii dawa. Na dawa ya tano basi ni dawa ambayo inaitwa Miatun Saila. Dawa ya tano, andaa dawa ambayo inaitwa Miatun Saila. Hii ni dawa ya tano kati ya orodha ya dawa zetu tano zinazokamilisha idadi ya dawa za utengenezaji wa dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha jini mchafu katika mwili, jini ambaye anayekuletea athari na madhara makubwa au matatizo makubwa katika maisha yako au mwili wako kiujumla. Hii ni dawa nzuri sana. Sasa baada ya kuwa tayari umeshakamilisha idadi ya hizi dawa, utakachokifanya, hizi dawa zote utazichanganya pamoja na mafuta haya ya kondoo. Utazichanganya pamoja na mafuta ya kondoo. Hizi dawa zako tano kama jinsi zilivyo. Hakikisha kwamba usipunguze dawa, sawa, wala usiongeze. Yaani usijiongeze kusema labda kuna vitu niongezee, hata idadi hii nilokutajia ndio hii hii na dawa nilizokutajia ni hizi hizi, na usihangaike kuzitafuta hizi dawa zaidi ya kwenda kuzitafuta katika maduka ya dawa za asili au kwenda kuzitafuta katika maduka ya dawa za Kiarabu. Nenda ulizia dawa hizi zote utazipata. Nilizokutajia hapa zote utazipata tu bila shida. Utakapozipata basi changanya kwa pamoja na mafuta yako ya kondoo. Baada ya kuchanganya sasa mafuta ya kondoo, matumizi yake ni matumizi ya kujifusha. Usipake katika mwili, sawa? Fanya matumizi ya kujifusha katika moto. Bi maana hili ni fusho la kuchoma katika moto, sio nyungu. Na maana unachukua kama ni mkaa wako wa moto, au kama una kitezo cha umeme, au kama una kitezo cha namna yote kile ambacho kinachoweza kutoa moshi iwapo utakapokuwa umeweka kitu juu yake. Basi unachukua hili vumba lako kwa pamoja ambalo ulichanganya, unaweka juu ya makaa ya moto au katika kitezo ambacho kinachotumia umeme ukaweka, na kisha ukajifunikiza na shuka, ukavuta ule moshi kwa kuuvuta ndani, sawa? Na unapokuwa unajifusha hili fusho, basi unakuwa una tahadhari ya moshi kwamba utakuwa ni mkali. So kwamba uweke moshi alafu jifunike na shuka, ule moshi uvute mwanzo mwisho, utapata madhara kwa sababu utakuzidia, huenda ukakosa hata pumzi ya kuweza kupumua. Kwa hiyo namna ya kujifusha hili fusho, unajifunikiza kwa muda kidogo, ukiwa umejifunika na shuka, baadaye unatoa kichwa, unakuwa unavuta hewa ya nje, sawa? Hivi ndivyo namna ya kuweza kujifusha fusho. Kwa hiyo hili ni fusho la kuchoma. Kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya majini, mashetani, basi unakuwa unatumia matumizi ya kujifusha asubuhi, unajifusha na jioni kwa muda hata wa takribani wiki mbili, wiki tatu, kwa hutegemea tu na afya yako jinsi ambavyo itakavyokuwa ikiimarika iwapo utakapokuwa ukiitumia hii dawa. Na kuhakikishia hii dawa ni nzuri sana katika kukuondoshea matatizo ya uchawi unaoingizwa na majini katika mwili wako. Kama utakuwa una swali au maoni, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini, kwani mawazo yako, fikra zako ndiyo kitu pekee ambacho kitakachotupa sisi mwangaza dhidi ya kuendesha chaneli yetu hii ya Dimmo TV. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, au kama unahitajia dawa za mitishamba, basi waweza kufika ofisini kwetu au dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic. Au vile vile kama uko mbali waweza ukatupigia simu, labda unahitajia usafirishiwe mzigo wa dawa, basi tupigie simu. Namba zetu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.